Watabibu, ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara.
Tunatibu.
Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kama ambavyo unatambua, mahakama ni taasisi muhimu, ni muhimili muhimu kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na kwa maana hiyo wana kila sababu ya kuwa na vitendea kazi vyote muhimu kwa ajili ya kurahisisha kazi za kila siku za kimahakama, lakini pia na kwa ajili ya kuwahudumia wananchi kwa wakati. Wakati wa siku ya sheria nchini walinialika kama mgeni rasmi katika kilele kile, na moja ya mambo ambao waliwasilisha kwangu ni pamoja na kuwa na kero ya uhaba wa vitendea kazi ikiwemo kompyuta. Kwa hiyo niliwaahidi nitawatafutia ili waweze kufanya kazi zao kirahisi na ili shughuli za wananchi basi ziweze kufanyika kwa wakati. Kwa nashukuru leo nimeweza kumkabidhi hizi kompyuta mbili, na ni kompyuta za mezani desktop, ambazo na hakika zitasaidia sehemu ya changamoto katika utendaji kazi wa kwa kila siku wa mahakama na hivyo kurahisisha kazi za wananchi, na naamini sasa na wao mazingira yao ya kufanya kazi yatakuwa yamekuwa na unafuu kidogo ukilinganisha na pale mwanzo ambapo walipokuwa hawana kabisa kompyuta. Idara ya mahakama, mwenendo wao wa utendaji wa kazi naendelea kuwakumbusha na naendelea kuwatia moyo waendelee kuwahudumia wananchi wetu kwa wakati, kwa sababu mahakama ni muhimili mwingine wa dola ambao ni tegemeo kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo wakisikiliza kero au kesi za wananchi kwa kutenda haki na kuzitolea maamuzi na kuzitolea nakala kwa wakati kwa wenye kuhitaji nakala za kesi zao, basi vile ndo tunaweza kuwa na kibali kizuri cha kuweza kuwahudumia wananchi, kwa sababu wao wanaridhika na kazi ambazo zinafanywa na mihimili hii, muhimili wa serikali na muhimili wa mahakama, kwa sababu mahakama ikifanya vibaya serikali italaumiwa. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasihi na kutoa rai kwao waendelee kufanya kazi hizi kwa umakini kabisa na kwa uadilifu, kutenda haki. Wananchi wenyewe ni watu ambao wanaelewa kwamba wanatendewa haki na kuridhika. Kwa kazi yao naamini itakuwa nyepesi.
Tumaini Geoffrey Maleko, hakimu mfawidhi mahakama wilaya ya Kilolo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Kilolo kwa sababu ametimiza ahadi ambayo alitoa katika siku ya sheria Tanzania ambayo ilifanyika tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2020 katika wilaya ya Kilolo. Kwa kweli tunashukuru hizi kompyuta mbili zinakwenda kupunguza changamoto za kuchelewa kutoa nakala za hukumu, lakini pili zitakwenda kupunguza matatizo ya kuchelewa kutoa mwenendo wa mashauri mbalimbali ambayo huwa yanatolewa mahakamani kabla ya mtu kukata rufaa. Lakini pili, itakwenda pia kurahisisha au kuharakisha shughuli za usajili wa mashauri kwa njia ya kimtandao. Sasa hivi mahakama tunasajili kesi kwa njia za kimtandao na kompyuta ni nyenzo moja muhimu sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutimiza ahadi yake. Tunawaahidi wananchi kwamba wategemee ufanisi katika utendaji kazi wetu, lakini na wa haraka zaidi. Kwa hiyo tutaongeza kasi zaidi na ari yetu itakuwa kubwa zaidi na matokeo yatakuwa makubwa zaidi.
Siku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.